Imeisha basi, labda mimi niongeze kidogo.
Sawa.
Kufuatana na survey ya ardhi tulipoona na nafasi ya uwanja jinsi ulivyo, kwamba inaweza kabuniwa miradi mingine ambayo inaweza kuja kusaidia msikiti kwa baadaye, kwamba kuna nafasi kubwa. Kwa hiyo mnaweza mkaweka project nyingi. Kwanza mnaweza kuweka project ya fish pond, yani bwawa la samaki. Kufuatana na hali ya udongo jinsi ulivyo, unakubali kabisa mazingira ya samaki kuweza kuwepo hapa. Hiyo moja. Pili, unaweza kuweka mradi mwingine wa ufugaji wa kuku, poultry keeping. Nafasi wanayo kubwa. Kwa hiyo miradi hiyo inaweza kuwa inatosha kabisa kuendeleza msikiti na kufanya shughuli zingine zote za baadaye za kimaendeleo. Unaona? Kwa sababu tukiwa na miradi inakuwa ni vizuri zaidi. Tunakuwa tunaendelea badala ya kuwa tunategemea kwa watu kwa ndio source of contribution. Yangu ni hayo.
Naam. Tumemaliza.
Nafikiri tumemaliza.
Basi mimi niungane na waliotoa shukrani katika hili. Bado tunatoa shukrani kwa sababu bado utekelezaji umo katika malengo yaliyokusudiwa.
Naam.
Hatujaenda nje ya yale tuliyokusudia.
Naam.
Tunashukuru kwa utaratibu huu, ninaamini utatufikisha mahala pazuri. Jumapili tutakuwa tuna kikao, nitakuombeni muendelee kufanya tathmini, kufanya hamasa ya kualika watu kuhudhuria kwenye kile kikao cha Jumapili. Lakini vile vile moja ya hamasa ni pamoja na kuwaambia mnaona faida ya umoja.
Naam.
Inaweza kusababisha hata wale waliokuwa wanafikiria kwamba ni utani wakaona kumbe kuna kheri na wao wakatusapoti vizuri. Kwa hiyo tunaomba hilo lisighafilike na muambie tunaanza kikao baada ya salati dhuhuri. Kwa hiyo kama kuna mtu ana masuala ya kula na nini aje amekula kabisa, kwa sababu tukisema tuanze baada ya asiri hii kuna hatari kikao chetu kisiwe na tija, kwa sababu mambo mengi hayataongelewa au tunaweza tukaongea kiharaka haraka kitu ambacho hakitoleta mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunaomba hili jambo tuhamasishane zaidi kwamba kukutana ni baada ya salati dhuhuri. Basi inshallah Mwenyezi Mungu na pamoja na michango pamoja na michango na inshallah nafikiri tumemaliza. Kwa pamoja Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kuyaendea yale.
Amin.